Lazima uweke kionjo, maanake hatuwezi kurudi hivi hivi legendary, lazima tuweke kionjo kidogo.
The winner is Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho from Senegal for the goal of the year.
Goal of the year Le Retourné.
Congratulations! Please make some noise for him.
Yes, legendary, naomba endelea pale ulipoishia.
Anasema Sakho amefunga bao zuri sehemu mwafaka.
Ndio.
Mabao kama yale huwa yanafungwa na hata msimu uliopita yamefungwa na hata hapa nchini tumeyaona, lakini umefunga dhidi ya nani? Hatua gani? Ndicho kilichombeba kusema kweli, kwa sababu hata lile bao ambalo nilikuwa nasema linashindana na Sakho la nani mtu El Mutaraji, la kilichomsaidia vile vile occasion alifunga fainali, lakini Sakho amefunga katika mechi muhimu ya, kuna ngazi, kuna labda kulikuwa kuna michuano ya AFCON mtu akafunga bao kama vile, kulikuwa kuna qualifiers za Champions League au za AFCON, yani kuna stages fulani ukishafunga hilo bao linakuwa lina thamani zaidi pengine kuliko kufunga katika ligi.
El Mutaraji.
So well done for the boy. Na vitu vingine kusema kweli ni kwa wachezaji wetu. Mimi jana wakati Sakho anapokea ile nilikuwa natamani angekuwa Mtanzania, unajua eh?
Yeah.
Na kitu ambacho kilifanya Aliou Cisse afurahi zaidi, Mane afurahi ni Msenego mwenzao. It's all about Msenego mwenzetu. Hawajui labda kuhusu Simba, lakini utaifa pale walikuwa wanajua wanazoa wao. Mane kaondoka na tuzo hii, Cisse wao wanahesabu zaidi Senegal.
Timu ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni kama vile Samatta alivyofanya wakati ule, mchezaji bora wa ndani kutoka, ingekuwa ni nzuri sana, lakini hatuwezi kupinga, bado inabidi tumsifu Sakho kwa sababu ameifungia timu ya Tanzania katika bao ambalo limekuja kwenye uwanja wa taifa.
Yeah, mchezaji wa ndani,
Unajua
Hizo ni credits zaidi.
kwa baada ya Sakho kuchukua ile tuzo, kuna kitu fulani nikawa nimetweet tu nikasema kwamba Sakho ameiheshimisha klabu yake. Of course na ameintroduce pia zaidi. Ahmed Ally amezungumza kwa namna gani watu walioenda kuifollow ile club ni watu mashuhuri katika industry ya football.
Yeah.
Lakini nikasema imeweka rehani mustakabali wa Sakho. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wanunuzi watakuwa wengi sasa. Unajua ile ni kama CV fulani ambayo imetop kwenye kuna kitu ambacho kimetop kimeongezeka kwenye CV ya Sakho. Sasa hivi watu wataanza kuangalia aliyefunga goli bora la msimu huu kwenye CAF ni nani? Ni Sakho. Where is he from? Labda yuko Simba nani, vitu kama hivyo. Availability yake iko wapi? Watataka kuangalia na vitu vingine. Ana goli lingine alifunga mechi na Berkane ambalo nalo pia lilikuwa zuri vile vile. Kwa wataangalia na vitu vingine, where is he from, ni nationality yake Senegalese.
Simba iko wapi?
So it's obviously, yani hapo obviously kwanza ataangalia nationality ya mchezaji.
Okay.
Utasikia ni Senegalese. Goli alilofunga ilikuwa kwenye stage gani? Club bingwa, umri wake ukoje?
Thank you for watching this video until it is finished.
Kwa hiyo suitors watakuwa wengi sasa hivi, wategemea offers zitakuja nyingi.
If useful to you guys, please like and share this video.
Na unaweza kukuta moja kati ya hizo ofa nyingi zitakazokuja, pengine Simba anaweza akashindwa kuresist wakamuuza.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Hicho ndo ambacho nilikuwa namaanisha kwa kusema kaweka rehani mustakabali wake, ata attract suitors wengi.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Na kitu kikubwa ambacho wengi hawajui, Sakho anasimamiwa na moja kati ya agency kubwa sana Senegal.
To the next video. See you.
Kabla hata kuchukua tuzo, kama unakumbuka, PA yake ilianzia kule mpaka akazungumzwa kwenye Canal Plus na akawa anazungumzwa kwa ukubwa katika channel ambayo inazungumza Kifaransa, maana yake imefikia mataifa mengi ya Kifaransa.
Yeah.
Na kulikuwa na habari kwamba huenda hata kuna timu ambazo ziko French Ligue 1 na Ligue 2 ziko interested na mchezaji mwenyewe. Kulikuwa na taarifa za Aliou Cisse kutaka kumuita Sakho kwenye national team baada ya yale masuala ya Canal Plus na vitu kama hivyo. I think sasa hivi atakuwa amepata strong reason ya kuendelea kumuita. Kitendo cha ile kumfurahia na kufanya na vitu kama vile, maana tayari kuna nafasi fulani atakuwa anaiangalia kwa ajili ya Sakho kwenye national team. Kama Sakho angekuwa bado yuko Senegal, angeenda michuano ya COSAFA ambayo Senegal ilialikwa na imeisha pa majuzi, ambayo alishika nafasi ya tatu nadhani. Kama angekuwa bado yuko Senegal nadhani angekuwa ameenda. Lakini sasa hivi hapa atakuwa anaangalia possibility ya kumuita katika labda preliminary ile squad ya national team kutokana na hiki ambacho kimetokea.
Okay, Nasiri, tukiweka hivi vitu vitatu mezani, Sakho mwenyewe, klabu anayoichezea pamoja na taifa la Tanzania, limetangazika kiasi gani? Na tayari Samatta alishafanya hivyo, lakini kwa hiki kitendo ambacho kimetokea kwa Sakho, wewe unavuta picha gani?
Picha inayokuja, unajua Unasema madhumuni makubwa ya hizi tuzo ni kutoa heshima fulani kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye hizo tournament husika.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezekani mchezaji wa kawaida alafu akafanya kitu ambacho kina deserve tuzo. Kwa hiyo alichokipata inastahili. Goli ambalo amelifunga ni goli zuri sana. Acrobatic ambayo ameifunga haikuwa katika mazingira rahisi, ilikuwa ni maeneo ambayo ilikuwa ni tight kiasi fulani. Manufaa kwanza naanza kuyapata mchezaji mwenyewe kwamba ile mileage ambayo anaipata wakati wa kupokea ile tuzo. Na si tu wakati wa kupokea ile tuzo, wakati toka mpo kwenye zile eneo ambalo ni mpo kwenye short list, aidha ni watatu ama kama walivyobaki hivi wawili, yes.
Kinyang'anyiro.
Kuna ile mileage ambayo unaipata kuzungumzwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo ufuatiliaji wa watu kwa jina lako unakuwa ni mkubwa sana, utaanza kuzungumziwa kwenye maeneo mbalimbali. Na kwenye category kama hii ya goli bora, saa nyingine club labda haiwezi kumsajili mchezaji eti kisa kafunga goli bora kwenye season, lakini inaweza ikawa sababu kwa watu wengi sasa kuweza kumfuatilia kwa ukaribu kwamba nini ambacho unaweza kukifanya kwa mwendelezo. Huko kwenye club yako umekuwa unafanya nini? Kwenye hii tournament ambayo umefunga goli bora, je, ilikuwa ni fluke tu ya hilo goli bora, lakini labda ulikuwa na ubora kwenye mechi nyingi zaidi? Ni vitu ambavyo watu watavifuatilia. Kwa hiyo mnufaika wa kwanza anabaki kuwa mchezaji mwenyewe, lakini klabu yake pia lazima inufaike. Unamsikia Ahmed anavyozungumza kwamba malejendari wengi kwenye huu mchezo wa football wameifollow club ya Simba, na inaweza ikaleta athari hata kwa vijana wengine ambao wanatoka mataifa mbalimbali ambao wanajiona wana future kwenye mchezo wa football, wakawa na ile imani kwamba Simba ni club ambayo inaweza ikanipeleka stage fulani kulingana na huo uleaji wao wa vijana, lakini pia platform ambayo wanaitoa kwa wachezaji wao kwenye hizi tournament za Afrika.
Thank you for watching this video until it is finished.
Kwa hiyo mtu wa kwanza mnufaika ni mchezaji mwenyewe, lakini club pia imepata mileage kubwa, na ligi yetu kwa kiasi fulani inaweza ikawa ya tatu kwamba ikapata ile.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Na swali la msingi kwako Legendari, kwa haraka haraka hapa, Simba hivi sasa wapo kambini wakijiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa 22-23.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Unadhani hii imeleta chachu kiasi gani kwa wachezaji wa klabu ya Simba na ligi kwa ujumla na wachezaji wengine ambao watashiriki michuano hii ya kimataifa?
Unajua vitu vingi sana Paul, watu wengi huwa hawajiamini kwamba wanaweza wakaishi katika dunia nyingine kama ile aliyoishi Sakho jana, ambayo Samatta amewahi kuishi katika occasion kubwa kama ile.
Ndio. Yeah.
Nadhani sasa mtu utakuwa una uwezo wa kucompete, ukajaribu kufanya vitu vya kucompete katika highest level, kwa sababu hakuna upendeleo.
Yeah.
Sema kweli, kama ulichoona kilichotokea jana ni Simba kwa zile Giants za Afrika, Simba inakuwa timu ndogo, Yanga timu ndogo, Azam, lakini mchezaji wao amefanya kitu ambacho kimempeleka huko duniani. Ku rub shoulders, angeweza ku rub shoulders hata na Ronaldo FIFA Tanzania Awards kama lingekuwa labda zuri zaidi, au you never know mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo inatoa tu hamasa kwa wachezaji wakati mwingine kufanya vitu binafsi na kujitambulisha katika dunia. Sakho mimi naamini, maana alikuwa mjui Sakho before jana. Unanielewa vizuri, wale legends wale, sijui Koulibaly nani nani, kwa sababu lile ni taifa ambalo lina wachezaji wengi sana wa maana, na yeye ni mdogo, hajawahi kufika Europe wala nini, wale wanajua na wenyewe kwa wenyewe, mafaza kwa mafaza, lakini yeye amejitambulisha kwao jana kwamba na mimi ni Msenegal na mimi nipo. Kwa hiyo hiyo inatoa chances ya kujitambulisha kama alivyosema Nasir.
Jobu, inawezekana ikawa chachu ya kuitwa timu ya taifa ya Senegal.
Unajua, labda nijibu mimi Jobu hapa alikuwa anagusia Senegal ni mlima mzito sana. National team ya Senegal ni mlima mzito sana wa kupanda kwa sababu ya idadi ya wenzetu wanaocheza nje.
Ndio.
Ukienda kwa profile ya Simba na michuano yenyewe kama hii, kuna watu wanacheza kule ligi kuu, labda yuko Anderlecht. Ukimweka hivi na Sakho yeye atakwenda. Kuna mtu anacheza Nice labda, ukimweka hivi na Sakho atakwenda. Yani Sakho hawezi kwenda. Yani profile za wachezaji kule ni kitu ambacho mwalimu anaangalia kwanza. Na hao wachezaji ni wengi sana na wapo ambao wanamsumbua kichwa mwalimu anawacha huko akijua ni bora. Sasa na ndio maana kwa wachezaji wa huko waliokuja huku, umeona mtu kama Wawa hajawahi kuitwa, Kipre na Ivory Coast huko hajawahi kuitwa, na ni wachezaji wazuri kweli kweli.
Yeah.
Challenge kubwa bwana ni kwamba profile ya kwanza unacheza Ulaya. Alafu Ulaya kwenyewe utakuta wako wengi sana ligi kuu daraja la kwanza wako Uholanzi, Ubelgiji, wapi. Kwa hiyo yeye ambacho itabidi ili aingie kwenye national team ya Senegal, labda atoke hapa, sio aende Wydad au Al Ahly, aende moja kwa moja Europe.
Unakubaliana na legendary yetu?
Yani anachoongea ndio ni sahihi kwa Senegal jinsi ilivyo.
Kwa Senegal
Yes, aina ya nchi kama Senegal ambayo ina wachezaji wengi sana nje, kana kwamba kuna wengine hata wapate nafasi hawafikiriwi, lakini wako Ulaya.
wako Ulaya.
Umeelewa sio? Lakini kuna tofauti kidogo kwa Pape Sakho. Tofauti inakuja nini? Tofauti ni kwamba kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza Sakho huenda angeitwa kwa wakati huo, lakini sasa profile ya wachezaji wengine ni changamoto.
Thank you for watching this video. Hope it finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
The issue ni kwamba agency inayomsimamia Sakho na Aliou Cisse, it's almost kama ni watu ambao wako kwenye in a very good term of relationship.
Always support us by clicking the subscribe button, because
Ah, vinashabiana eh?
Umeelewa?
it means a lot to us.
Sasa anatamani kuitwa, lakini with what kind of profile?
To the next video. See you.
Yaani sasa hivi utajustify vipi umuite Sakho wakati kuna wengine wako huko?
Nahisi kuna mataifa ya West, sio yote, ambayo yangeweza kumuita. Kwa mfano Aziz Ki na Yakuba wanaitwa national team
Burkina Faso.
Ah.
Burkina Faso.
I feel so.
Dieng yule wa Al Ahly anaitwa Mali.
Mali.
Yaani hayo kidogo yana uhaba. Lakini Senegal, Nigeria, Ivory Coast, Ghana, wakuita national team unatokea Tanzania ni kitu kigumu sana.
Ghana.
Wana wachezaji wengi wana profile kubwa mbalimbali, kwamba wako Ureno, wako wapi. Yaani unaweza ukaita kwanza wachezaji 80 wote wanacheza Ulaya. Sio Asia au Afrika, wote wanacheza Ulaya. Nafasi ambayo huwa inapatikana na inamsaidia hata Diarra ni goalkeeper.
Ah, ndio.
Magolikipa kidogo wa Afrika wa Europe ni wachache. Kwa hiyo hapo utawakuta wengi. Hata huyu goalkeeper wa Ghana si anacheza South Africa.
Yeah.
Yani hiyo ipo. Diarra anacheza hapa, wanaitwa hizi.
Hata goalkeeper namba 1 wa Mali mwenyewe anacheza TP.
Anacheza TP, lakini when it comes to nafasi za ndani, ni ngumu.
Na mwendelea kuchota mihela, huyo ni Pape Ousmane Sakho na tukihitimisha.